Mimi, for your information, I'm going to be around for so many years to come. And I will have to help you. Because niko na history nilifanya na Mzee Jomo Kenyatta. Ukiangalia nimepost kitu ya 1981 nikiongea mambo ya wamama kama young labor leader. Nimefanya na Mzee Moi 24 years. Faili yangu akawachia Kibaki, tumefanya na yeye. Hiyo faili Kibaki akampa Uhuru Kenyatta, amekaa nayo. That file he has handed over to William Samoei Ruto. Na anangojea tena ku hand over to the next president. He wishes Kenya very well. He wants Kenya to remain united and lead us to preach peace and avoid hate, politics of hate. He supported me in every sphere of my life, and he gave me an advice that I will never forget. He's my really teacher, how to lead, how to handle even my enemies and so on. Because with him, he didn't see an enemy as an enemy. I think Uhuru's jovial mood is more or less a little bit like Moi, because Uhuru sometimes is very jovial. Even if he doesn't want you, he would move closer and say, that way. He's a little bit diplomatic, because Moi, even if he didn't want you, he could not show up. He could not be harsh that he doesn't like you. That is one thing you people should learn from. He didn't show his enemies that he hates them. Mimi si Mkikuyu, nimesimama na President Kenyatta. Watu wote wa Kenya wamesimama na President Kenyatta. Na nikasema Mkenya yoyote ambaye hasimami na Kenyatta, yeye ni mshenzi. Farasi ni mbili peke yake, ukiona ingine ya tatu itakuwa punda. If we don't amend this constitution, where is Uhuru going to go and is young? Atasumbua watu wengine. We must amend the constitution to accommodate him somewhere.
Kama unaenda kwa katiba yetu chapter 6 on integrity, huwezi kuallow mtu aliingia kwa nyumba ya mtu usiku akamwambia weka hapa kidole, kesho anarudi anasema alidanganywa na mashetani. Na pahali ile ofisa anaenda iko mikataba ya defense ya security.
Watu wa kanisa muombee Musalia Mudavadi. Kama si hivyo atapotea. Uhuru will see him going down, but he will not see Uhuru going down because he would have gone down, na mama yake ndiye ataita yeye huko kwa kaburi. I will be there in Busia. I'm going to be there in Trans Nzoia. And there will be no an escape route for Moses Wetangula. There will be no escape route for Moses Masika Wetangula. Shenzi sana. Huyu kijana ambaye anadanganya nyinyi alizaliwa 1966 December, when he was 6 months old. If I would have met the mother, I would have been the father. Child. If Ruto is not careful, you watch, you watch. The first person, the first woman in Kenya to be a president will be Martha Karua, if Ruto still calls us wale wazee wa manyororo. Wale wako karibu na William Samoei Ruto kule sehemu za Sugoi wakate miti isiwe karibu, kwa ajili tarehe 9 asubuhi ya huyo usiku kura itatangazwa na huyo mtoto atajinyonga. Wakate miti. Thank you.
Alikuwa ameambia watu wakate miti. Mulisikia hiyo? Sasa unajua karibu aleta hasara, ndio mmeona nimesema wacha tupande miti milioni bilioni 15. Si ndio? Ama hamkusikia hiyo story?
Lakini walikuwa wamenilima. Ai, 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 hata shamba ya miwa ilikuwa jambo. Lakini mimi niliwakalia ngumu pia. Si ndio? So lakini sasa tumekubaliana tunatembea pamoja. Si namna hiyo? Lazima nishukuru huyu mzee Atwoli. Wakati nimechukua usukani, nimeita yeye, nikaketi chini na yeye. Na nikamwambia ile makesi yote ya mambo ya NSSF, mambo ya NHIF, mambo ile ingine ambayo iko kotini, mimi nakuomba kwa heshima tuziondoe. Huyu mzee akaniheshimu, akahakikisha kwamba hizo kesi zote zimetolewa na sasa Kenya inaenda mbele.
Sasa mimi unataka niende kwa maandamano kama mtu ambaye hana ofisi? Wale watu wako kwa maandamano, Oparanya alikuwa gavana hapa, sasa hana ofisi. Martha Karua hana ofisi yeyote. Kalonzo Musyoka hana ofisi yeyote. Wale watu wako na baba wanataka majina yao wakitembea na baba wawe current. Baba mimi ni shemeji yangu. I'm also not competent to advise Ruto because Ruto ni mtoto kwangu na alitushinda, tulikuwa tuko wapi?
I will be there in Bungoma. I'll be there in Kakamega. I'll be there in Trans Nzoia. And there will be no place for one Moses Masika Wetangula to hide. I have been his lawyer for the last over 30 years. Hata wakati alikuwa anasema there will be no place for me to hide, jioni ananiuliza mambo ya sheria inaenda namna gani.
Watu wako kwa upinzani wote mimi nawajua sana, na wengi ni marafiki zangu, wengine ni wafanyabiashara wa siasa, wengine ni wakora, wengine wanaunda vyama kwa kufanya kazi ya brokerage, wengine ni extortionists. Kama nyinyi hamkushinda kura Wycliffe, si Uhuru angelikataa kupeana ile panga ya nchi, angelikataa kupeana serikali. Sasa anakuja tanganya mzee Raila shemeji yangu, tufanye maandamano. Supreme Court ilimaliza haya maneno, na nilikuwa nao nikitembea, nilikuwa nasema shenzi sana, hata kama nachelewa kidogo wanasema kuja sema shenzi sana. Sasa tena wanarudi wanasema wewe wacha kuita watu, because mimi nilirudi kwa ofisi, na ukweli wa maneno ni ya kwamba hawana ofisi.